E bwana, mambo vipi mtazamaji wa Mmbando Online TV? Karibu tena katika YouTube channel yetu ya Mmbando Online TV. Kwa wewe mwanafamilia, tunashukuru sana kwa kuendelea kuwa pamoja nasi kwa kusubscribe YouTube channel yetu ya Mmbando Online TV. Na kwa wewe ambaye bado hujaweza kusubscribe, gusa maneno mekundu chini ya video yako ili wa kwanza kabisa kupata notification ya habari zetu tunazokuwa tunaachilia kila siku kila wakati katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Sasa leo tutakwenda kumzungumzia mwanadada ambaye anaitwa Aishaferuzi. Aishaferuzi ni mwanadada ambaye anafahamika sana kwa jina lake la Aishaferuzi. Hivyo hivyo ukipita Instagram ukiandika Aishaferuzi utamkuta, ukienda Facebook ukiandika Aishaferuzi utamkuta, ukiingia Twitter pia utamkuta Aishaferuzi. Aishaferuzi ni mwanadada ambaye ni maarufu sana hapa nchini. Kwa wewe ambaye hujamjua Aishaferuzi, pita Facebook, pita Instagram, pita Twitter, andika Aishaferuzi, mfuatilie kinaga ubaga, utamjua ni aina gani ya mwanadada ambaye tunamzungumzia siku ya leo. Story ambayo niko nayo kwa leo ni kushangazwa kwa mwanadada huyu ambaye anaitwa Aishaferuzi kusema amepanga chumba ambacho analipa shilingi milioni 7. Just imagine, kwa mwezi mtu analipa milioni 7. Je, mwanadada ambaye unatazama video hii, we unaweza kulipa milioni 7 kwa mwezi? Swali linabaki kwako na utajijibu mwenyewe. Pia anasema hajawahi kusafiri kwenda mkoani, yaani mkoa alipo ni Dar es Salaam na Dar es Salaam ndo nyumbani kwake. Hajawahi kutoka nje ya Dar es Salaam kwenda Singida, hajawahi kwenda Mwanza, hajawahi Dar, hajawahi kwenda Arusha na sehemu yoyote ile ya nchi hii ambayo unaifahamu wewe, ambayo wewe ulishawahi kupanda basi na kwenda au treni au hata bodaboda. Aishaferuzi anasema yeye hajawahi kupanda na hajawahi na hatoweza kufanya hivyo. Kwa sababu gani? Cha kwanza anaogopa kudondoshwa, cha pili anaogopa kufahamika. Just imagine binadamu unaogopa kufahamika. Swali litabaki kwako na utajijibu mwenyewe pia. Pia Aishaferuzi anasema yeye safari zake kubwa ni za nje, na hii yote tumeipata baada ya kuhojiwa na kituo fulani cha televisheni hapa nchini na kuweza kuthibitisha mwenyewe kwa kauli zake. Sasa kwa kuogopa copywriting, tutakuwekea kipande kifupi sana ambacho utaweza kukiona ili uweze kujiuliza maswali na kuweza kujijibu mwenyewe. Je, we mwenzangu utaweza? Gusa maneno chini ya video hii uweze kupata notification ya habari zote zinazoendelea kutufikia katika mitandao yetu ya kijamii. Asanteni sana.